It's likely to cause damages.
Msimu wa mtihani wa kitaifa ukiwa unaendelea kwa sasa, lakini kuna badala ya utulivu katika maandalizi ya wanafunzi. Shule nyingi hapa nchini zinapambana na ukosefu wa fedha. Walimu wakuu wanasimamia taasisi zilizojaa madeni, huku wanafunzi wakikabiliwa na vipindi vya mitihani katikati ya sintofahamu ya ufadhili. Swali linalozuka hapa ni kuhusiana na taharuki, na je, serikali imetekeleza jukumu lake la kufadhili mustakabali wa elimu hapa nchini?
Muhula umekamilika, mitihani ya kitaifa inaendelea na tathmini zinatarajiwa kuanza baada ya siku 3. Hata hivyo, shule nyingi zinakabiliwa na hali ngumu ya kifedha, hali inayotishia shughuli za kila siku na maandalizi ya vipindi vya mitihani muhimu. Baada ya mchakato wa uhakiki wa data uliokuwa ukitekelezwa na Wizara ya Elimu kukamilika baada ya wiki kadhaa, shule nyingi zimepokea sehemu ndogo tu ya mgao wa ufadhili, huku zingine zikiwa bado hazijapokea hata senti moja licha ya kuwasilisha taarifa zote zinazohitajika.
It can be not in good taste that after a rigorous process of verification confirmed, schools still end up without capitation.
Ni theluthi mbili pekee ya shule za msingi na za sekondari msingi ambazo zimepokea mgao wa ufadhili. Theluthi iliyosalia imeachwa ikihangaika na kuwalazimu walimu wakuu kufanya maamuzi magumu. Wakati huo huo, shule za upili zimepokea shilingi 2,968 pekee kwa kila mwanafunzi kati ya shilingi 4,448 walizostahili kwa muhula huu, yaani asilimia 20 ya mgao wa mwaka mzima. Upungufu huu umeziacha shule nyingi zikihangaika kusimamia shughuli za kila siku huku mitihani ikiendelea.
Instead of 22,000, we are funding up to about 16,900.
Licha ya waziri wa hazina ya kitaifa kukiri kuwa serikali inaweza kugharamia shilingi 16,900 pekee kwa kila mwanafunzi, hadi sasa wanafunzi wamepokea 10,975 tu kwa kila mmoja, kiwango kilicho mbali na shilingi 22,244 inayofaa. Kadri hali inavyozidi kuwa mbaya, maswali yanazidi kuibuka. Fedha zilizotengewa wanafunzi ziko wapi na ni nani atawajibika kwa upungufu huu? Wakati mtihani ikiendelea kote nchini, je, serikali inaweza kutoa hakikisho kuwa ufadhili wa elimu hautaendelea kuwa ahadi za misimu tu? Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kumbuka mtazamaji, mitihani ya kitaifa yani KCSE.